Karibuni kwenye channel yetu ya Reflexmedia. Leo nataka kudokezea namna ya kufungua email yako kwa kutumia njia rahisi zaidi. Kabla hatujafika mbali, nikukumbushe kusubscribe account yetu, maana ni mpya, ili tupate moyo wa kuendelea kutengeneza video zingine zaidi nzuri za kupendeza na tutorial nyingi zaidi. Labda tujikumbushe maana ya email. Email ni kifupi cha neno electronic mail kwa Kiswahili ni barua pepe. Barua pepe ilivumbuliwa mwaka 1971 na mvumbuzi wake alikuwa anaitwa Ray Tomlinson. Barua pepe ilivumbuliwa ili kuwawezesha au kurahisisha mawasiliano baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Barua pepe ilitengenezwa kwa mifumo wa maana kwamba unakuwa unatuma maneno ambayo yako ni kama meseji ambayo tayari ushaiandaa kwenda kwa mtu mmoja kwa njia ya electronic. Maanake yeye anaupata ujumbe mzima ambao umemwandalia kwa kupitia either kompyuta au smartphone na njia zingine, lakini njia mbili ni hizo. Instead ya kuanza kutuma barua ulioandika kwa karatasi ukaituma kwa posta au ukaituma kwenye magari, ili kupunguza upotevu, email ilisaidia zaidi. Kuna seva kubwa mbili ambazo mpaka sasa hivi zinajulikana, ambazo zinatumika sana kwa kutuma mail na mambo mengineyo. Kuna Gmail na kuna Yahoo. Nitaconcentrate sana kwenye Gmail kwa sababu leo ndo sehemu ambao najikita zaidi na basic yangu kwa leo nimeona niongelee Gmail. Gmail ni seva ambayo ukifungua akaunti yako itakupa urahisi wa kupokea, kutuma na kuhifadhi data zako. Inamaanisha nini? Ukifungua email ya Gmail utakuwa na uwezo wa kutuma kitu chochote, video, picha, meseji kwenda upande mmoja au kumtumia rafiki yako. Then na wewe pia itakupa urahisi wa kutumiwa na kuweza kuvitunza vitu vyako bila upotevu wowote. Na pia itakupa dhamana ya kufungua akaunti baadhi kama YouTube account, Google Play na related na makampuni ambayo yanafanana na. Kwa mfano ukizungumzia labda kwenye Google. Okay. Labda nikuchukue moja kwa moja tuone namna gani unaweza ukafungua hii akaunti ya Gmail. Vitu vya muhimu vya msingi, hakikisha unakuwa na namba yako ya simu ambayo pia inatumika sana katika kufungua hizi akaunti. Kabla hujaenda mbali, unatakiwa ufungue browser yako, either iwe Google Chrome au ni hii Opera Mini ambayo mimi naitumia kwa sasa. Then utaenda sehemu ya kusearch. Hapa sehemu ya kusearch utatype Gmail login kama inavyokuja hapo suggestion. Okay.
Baada ya kufungua, utaenda sehemu inayosema sign in, kama unavyoona peji ya kwanza www.google.com, lakini kuna part hapa imeandikwa sign in to Gmail, unaingia hapo. Kuna alama nyekundu hapa imeandikwa sign in to Gmail. Wewe utabonyeza hapo pia utaingia. Sorry kwa sasa, kwa sababu kuna email ambayo ni tayari nilikuwa nayo email huku, natakiwa kui log out then ndo nianze upya. Kama unavyoona hapa, hii Peter Ngelime, Peter BMC Ngelime iko signed out, bado kuna hii ambayo ipo ndani hapo. Ili kuweza kufungua mpya, manake unatakiwa uhakikishe hauna akaunti yoyote. Kama mnavyoona hapo, nita remove, ngoja ni remove hizi akaunti zilizokuwepo. Yes, remove na hii pia na remove. Hapo sasa kuna hii part ya chini kabisa imekwambia create account then next. Basi hapa mimi nitabonyeza create, itakwambia for myself, for my child, to manage my business. Mi nitaingia moja kwa moja, anyway, sehemu wote the same, ingia tu for myself. Itakuuliza jina la kwanza, hiyo hii window iliyofunguka hapa inauliza first name, utajaza jina lolote, mimi langu nitaandika hapa Peter, Peter. Last name andika BMC, then what jina ambalo na prefer kulitumia ndo username wangu hapa. So hapa mi nitaandika Reflex, sababu ni ya channel Reflexmedia, Reflexmedia. Okay. Sehemu ya password kama unavyoona hapo imeleta red hii red inakwambia kwenye hii box ya email imekwambia the email is already taken, the username is taken, try another. So nitaongeza neno jingine labda TZ hapo, na suggestion zingine naona hapa ananiambia available. Ngoja tuone hiyo TZ, then niandike password hapo. Password inatakiwa ichanganywe namba na neno lolote, lakini ziwe zime